Yesu asifiwe. Maisha yako unayajua wewe, njia zako unazijua wewe, mipango yako unaijua wewe. Kuna mwingine akasema, mimi nimeomba Mungu amenisamehe. Nikasema ni sawa, lakini uliwahi muona Mungu anakuja anakuambia nimekusamehe? Kuna mahali Mungu alikwambia nimekusamehe? Usiige yale ya mapadri yale unaenda kwenye kitubio pale unatubu, alafu anasema haya nimekusamehe, nenda kasali, sijui kafanyaje, kasali rozari, sijui kasali nini sasa, wanajua wenyewe Warumi. Sawa? Nisije nikakosea wakanicheka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna masuti naambiwa nenda kasali, sijui ukafanyeje, wanaelekezwa umesamehewa. Lakini je, uliwahi kutana na mtu akasema mwanangu, kwa umetubu kweli nimekusamehe? Unaenda tu kwa imani kwamba naamini ya kwamba Mungu umenisamehe, haleluya, Mungu umenisamehe. Lakini Mungu amesema kusamehe. Mungu ana mpaka kusamehe lazima achunguze, umetubu kweli? Umetubu kweli? Kuna watu wanafanya mambo ya ajabu makanisani, wanafanya vitu vya ajabu, halafu anaambia kwani umeniona nilivaa nguo gani? Nilivaa nguo gani? Hapo kweli kama ni hivyo basi, kama hiyo nguo umepatia basi naomba Mungu anisamehe. Hiyo sio toba. Mungu anaangalia ndani ya moyo. Ni wakati kila mmoja tafakari maisha yako na njia zako. Ingia katika moyo wako, tafakari matendo yako, maisha yako kwa ujumla na mwenendo wako, uone kwamba kwa mwenendo huu unafaa kwenda mbinguni au unaenda jehanamu. Lakini Mungu kwa sababu ametuma neno lake, ni wakati wa pekee kila mmoja mlilie Mungu hapo ulipo, mwambie Mungu nisaidie, Mungu nisamehe, Mungu nisafishe. Kila mmoja tafakari, halafu ona maisha yako na tabia zako na mwenendo wako, mwambie Mungu akusaidie, Mungu akusamehe. Baba, watoto wako tunakuabudu, angalia watoto wako tuna haja nawe, angalia, angalia Bwana, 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 angalia Bwana. Baba mtakatifu wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Baba, umetupa neema ya kuwepo nyumbani mwako. Ni wakati wa pekee Bwana. Wewe ni Mungu mtakatifu, unastahili Bwana. Umesema unataka tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Hakuna atakayeingia mbinguni kama sio mtakatifu, hata vinyonge havitaingia. Baba, tumekukimbilia wewe, tumekuja kwako Bwana ili tuuone ufalme wako. Baba, tusaidie. Nalileta kanisa lako mikononi mwako, na waleta mabinti mikononi mwako, na waleta vijana mikononi mwako, na waleta wababa mikononi mwako, wanaume, wamama, watoto wetu. Baba, kanisa lote kwa ujumla. Baba, naomba kila mmoja tusaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Umba maisha matakatifu Bwana, umba roho ya uchaji ndani yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za uovu, kila mamlaka ya adui shetani za uharibifu.
Tusaidie Bwana, maisha yetu yako mbele zako. Kila mmoja Bwana, maisha yake yako wazi mbele yako, wala hakuna cha kuficha, wala hakuna cha kuzuia. Naomba neema yako Bwana, nisaidie kanisa lako, wasaidie watu wako. Ee